Kulingana na mimi rais vile ambavyo alisema hiyo 12% itaweza kuongezeka. As in, angeweza kuangalia hao watu wa kiwango cha chini, at least pia nao waweze kupata hiyo nini, hiyo 12%. But ukiangalia 12% ina favor tu watu wanalipwa salary, but sasa sisi mahustlers tunajaribu kuumia.
Upande wangu mimi ni single mother, niko na mtoto university, niko na mtoto form 2, PP1 na grade 1. Sasa inafika mahali niko na changamoto, saa zingine hata unaenda nyumbani bure bila chochote, na unga saa hii imepanda, kilo 2 ni 160. Sasa hata kama rais amepandisha 12% kwa mishahara, amepandishia tu hao, lakini watu wa biashara sisi tunahangaika hapa, hatuna mbele wala nyuma. Sasa tunaomba rais arudishe chini bei ya vitu, haswa mafuta iko juu, hata tumeshindwa tutafanya namna gani.
Sisi maskini wa chini, mimi silipwi na mtu, silipwi hata na kampuni yoyote. Biashara yangu ndio inanilisha mimi, ndio inanilipa. Angetupunguzia vitu za chini ili sisi watu wa chini nasi tupate kufaidika. Sababu niseme hivyo, ukiangalia saa hii kama hii njugu yenye unaona nauza hii njugu gorogoro imekuanga ngapi? Gorogoro imekuanga 250. Saa hii njugu gorogoro ni 450, gorogoro ndio upate. So kama anaweza ongezea wafanyi kazi biashara mshahara, na sisi watu wa chini wenye tunanunua kitu kwa mtu ndio ukuja utoemo upate chakula ya mtoto ama upate ya kulipa rent kama mimi, sisi upande wangu naona ametufinya sana. Amesahau kabisa watu wa chini kabisa.
Rais inatakana kwanza kuja angalie vijana. Vijana ndio tumesoma, lakini sasa hakuna kazi. Angekuja angalie hao watu wenye wanafanya kazi yao, viwango vyao vya elimu vimefika wapi. Atuajiri watu wengine, pia sisi tukuje tusaidie watu wengine.
Naelewa ya kwamba vitu zimepanda. Tunaomba serikali ingilie kati, isawasishe, at least mwananchi akiishi katika hii nchi ajue ya kwamba ako na usawa na aoni kama anafinyika mahali. Juu everything is a hell. Kila kitu ni hell. Uende upate mafuta ya pikipiki kupanda shida, chakula kununua kukula shida.